Tuambie neno moja kwa Nyagoman.
Ni mlengwa. Papa Roma ni dhambi. Yoya ni dhambi.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Jana yako ilikuwa vipi na siku ya leo imeanza vipi kwa namna moja ama nyingine? Licha kwenye maisha tunapitia changamoto mbalimbali ikiwemo kupoteza marafiki zetu, ndugu zetu, yani watu muhimu kwenye maisha yetu, ila ninachoamini ni kwamba hakuna chenye kuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. One day mambo yatakuwa ni bam bam. Mimi ni official memorize underscore 255, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. Leo tuko na ASIRE. Naweza nikasema leo ni siku ya kitofauti sana. Kwenye pitapita zetu, kwenye harakati zetu tumeweza kukutana na ASIRE. ASIRE tunajua, tunamtambua, kila mmoja anamtambua, ni kati ya moja ya kijana ambaye ni maarufu sana hapa kwetu nyumbani. Nikaona sio mbaya kwa siku ya leo, acha niweze kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na mazingira, the way anavyoishi. Tutaenda kujua mambo kibao tu kuhusiana na yeye. Mambo vipi?
Ni sawa.
Uko sawa? ASIRE.
Papa Roma.
Papa wa Roma. Mwingine jina yako hiyo?
Wilonja.
Wilonja. Ndio majina yako hayo. Kwa nini ulijiita Papa wa Roma?
Mimi napenda ibada.
Unapenda ibada?
Sana.
Ikitokea hivi tuseme kwamba tuingie kwenye dini ya Kiislamu, wewe upo tayari?
Hapana, ni dhambi.
Kwa nini ni dhambi?
Ni mkoo.
Ni mkoo. Sasa unasemaje ni dhambi na wakati kuna wengine ambao wanaingia kule?
Hapana, ni dhambi.
Ni dhambi. Tuambie neno moja kwa Nyagoman.
Ni mlengwa.
Nyagoman ni mlengwa? Dogo Zuri naye.
Ni mlengwa akili.
Ni mlengwa wa akili Dogo Zuri. Vipi kuhusiana na Follow Bugatti Kapulu Matete?
Hapana, huyu ni pere yangu.
Ni pere yako. Wanakuambia Follow Bugatti ni pere yako, lakini Dogo Zuu na Nyago ni walengwa.
Ni walengwa.
Uba naye vipi?
Uba ni mlengwa.
Vipi kuhusu siku hizi hautembei na rafiki yako nyingi, ikoje?
Karibu ni mlengwa huyu.
Kawingi ni mlengwa. Mwingine na mlengwa mwingine ni nani?
Hakuna walengwa sana.
Balengwa ni wengi sana. Lakini bapere yako wote.
Hapana.
Pere yako ni nani?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu. Sio mlengwa ni nani?
Mungu.
Mungu. Sema usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Pere sema kwanza usisahau kusubscribe. Alafu nasikia siku hizi unachana.
Nachana papa.
Unachana papa. Tuimbie kwanza nyimbo yako, nyimbo moja ya Katolika.
Hapana.
ASIRE, tuimbie nyimbo moja ya papa. Ni wimbo gani ambao Papa wa Roma anapendaga kuimba?
Hapana.
Kwenye ibada, kila siku naendaga kwenye ibada. Sasa tunataka leo tuimbie sasa. Tujue
wewe sema.
Mimi naweza nikaimba wimbo wangu wa Katolika.
Wewe sema.
Niimbe? Mimi niimbe na mimi nikiimba na utaimba. Mungu wetu tutolee sadaka. Na wewe imba sasa.
Mungu wetu tutolee ya Papa Roma.
Papa wa Roma. Hivi ukikutana na Papa wa Roma unaweza kumwambia nini?
Okoe.
Anaye aokoke. Kwani hajaokoka Papa wa Roma?
Bado.
Bado hajaokoka.
Shetani.
Ni shetani Papa wa Roma. Sasa unasema Papa wa Roma bado hajaokoka ni shetani, na wakati na wewe pia unamfuata na unajiita Papa wa Roma. Kwa nini?
Huyu ni Papa Afrika.
Wewe ni Papa wa Afrika. Sasa ambaye hajaokoka ni Papa wa wapi?
Ulaya.
Kwa nini haujaoa?
Mimi? Hapana, mimi ni mtoto.
Wewe ni kuoa ni kwako ni ndoto.
Ni ndoto.
Lakini ukipata mwanamke wa kumuoa unaweza kumuoa. Unataka mwanamke wa aina gani?
Mbembe.
Unataka mbembe afu awe na nini?
Mimba.
Awe na mimba.
Maombo. Hakuna maombo.
ASIRE, tuambie vizuri, unataka mwanamke mzuri au wa kibembe? We umeandaa shilingi ngapi kwa ajili ya kumuoa mwanamke?
Bure.
Unataka mwanamke wa bure? Na wanawake siku hizi ukitaka kupata mwanamke hadi utoe dola 5,000, wewe hiyo hela uko nayo?
Hapana, ni dhambi.
Dhambi. Tuambie jina ya mwanamke ambaye unampenda.
Mimi? Hakuna jina.
Tuambie tu jina. Unataka kuoa kanisa yenu au wa nje ya kanisa yenu?
Hapana, ni dhambi.
Kuoa mwanamke ni dhambi tena? Umesema kwamba unataka kuoa. Vipi, unataka kuoa mwanamke mwenye anaingia kwenye kanisa yenu au la? Unataka kanisa yenu? Ni mwanamke gani ambaye unampenda? Tuambie jina ya yule ambaye unampenda yule.
Mimi? Hapana.
Tutakusaidia kumpata wewe.
Ah, ni dhambi.
Wewe unataka kuoa, tuambie kwa jina mwanamke unayempenda.
Jina ni mlengwa.
Jina ni Mlengwa.
Ah,
Walengwa ni wanani na nani sasa?
Malengwa. Hii. Malengo ni batu.
Ni batu ba aina gani? Bakoje balengwa?
Toroke.
Batoke. Batoke ndo balengwa.
Ah, hii.
Kama nani mwenye ana akili?
ASIRE.
ASIRE ana akili.
Ah,
Mwingine. ASIRE wa wapi? ASIRE wewe au ASIRE mwingine?
Nyingine ya huko BD.
Wa wapi huyo ASIRE? Anaishigi wapi? ASIRE kila siku wewe tunakuonaga kwenye msiba. Wewe unajuaga na nini kama kijiji fulani kuna msiba?
Ni picha yangu ni paji.
Ni kipaji. Yaani kujua kwenye ambapo kuna misiba ni kipaji.
Eh,
Unajisikiaga aje kama hujaenda kwenye msiba?
hii. Ni picha yangu ni paji.
Sasa tunatakiwa tukisema leo, kuanzia leo tunataka tufanye wiki nzima ASIRE aende kwenye msiba. We kwako utachukuliaje?
Hapana, ni dhambi.
Ni dhambi kutokwenda kwenye msiba.
Ah,
Wewe huwa kila ukienda kwenye msiba ni kitu gani ambacho mara nyingi unakizingatiaga?
mimi picha yangu ipaji.
Una kipaji. ASIRE una hela?
Hapana.
Kanisani unatoaga sadaka?
Ah, 100.
Unatoaga shilingi ngapi? 100 tu.
Ah, hakuna hela maisha.
Kwa nini utoe 100? Papa wa Roma unatoa 100.
Ah,
Na hela unazitoa wapi?
eh,
Na hela unazitoa wapi?
huko juu,
Juu wapi?
huko juu.
Kwa ndugu zako kuna ndugu ambao wanakutumiaga hela?
Hapana.
Au kutumiaga hela? Hauna marafiki ambao washaenda huko majuujuu?
Eh, Poma.
Poma.
Eh,
Ndo rafiki yako aliendaga kule.
eh, na Alunji.
Na Alonji. Vipi Dingo?
Dingo ni mlegwa.
Dingo lakini ni rafiki yako.
Hapana. Ni mlengwa.
Dingo ni mlengwa. Ni mlengwa kiaje?
Kwa akili.
Hana akili Dingo.
Eh, eh, na ko eh.
Neno moja kwake. Aokoke. Naingia kanisa gani?
Romani.
Romani. Romani ndo kanisa tu pekee.
Ah,
Ikitokea ubadilishe kanisa hauwezi.
hapana, ni dhambi.
Sasa hivi mwanamke akija akasema mimi niko tayari kuolewa na ASIRE, lakini anataka ingie, lazima uingie mwingine kanisa.
Ni dhambi.
Ni dhambi. Bora achana na huyo mwanamke. Sema mara ya mwisho usisahau kusubscribe na tumalize kipindi chetu. Usisahau kusubscribe.
Sikibiwi
Haujui, ushasahau. Guys, huyu ni ASIRE. Wanakwambia ASIRE ameweza kutuambia vitu vingi, anakwambia usisahau kusubscribe, anakwambia kina Nyagoman ni walengwa, wakina Diki wote ni walengwa, wakina Dingo, watu kibao. Asante kwamba ulikuwa nasi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, wewe make sure umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku. Inaitwa Leo Minute Offshore Memorize _255.